Viti vyenyu vya starehe.
Amen.
Amen.
Our brother come this side.
Ndugu yetu karibu upande huu,
Douglas, yes. And our children come this side also.
na watoto wetu pia mkuje upande huu mwingine.
Hallelujah.
Amen.
Today we are so blessed.
Leo tumebarikiwa sana, tumeheshimiwa sana
We are so honored to have the minister of the word with us.
kuwa na mnenaji wa neno pamoja nasi.
I don't want to take more time because I'll come back again
Sitaki kuchukua muda mwingi kwa sababu nitarudi tena
as we declare the blessings of the year before we break for Christmas.
tukitangaza baraka za mwaka kabla tuende Krismasi.
But today, it is a Sunday like no other.
Lakini leo ni Jumapili kama si nyingine.
Remember last year, our bishop engraced our family Sunday.
Kumbuka mwaka uliopita askofu wetu alituneemesha, alineemesha familia, ibada yetu ya familia.
And today, by the grace of God,
Na leo kwa neema ya Mungu tumeheshimika tena
we are again honored by the youngest person in this church
na yule ambaye ni mchanga zaidi katika kanisa hii
who will be ministering to us.
ambaye atakuwa akituhudumia.
And today, we are tapping the blessing.
Na leo tunafikia ile baraka.
Amen. We are tapping the blessings of long life.
Amen. Tunaweza kunyonya ile baraka ya maisha marefu.
And this family Sunday can never be other better other than being graced
Na hii Jumapili ya familia haiwezi kuwa bora zaidi ila kuneemeshwa
even by a foreigner.
na mtu wa kutoka nje.
All the way we send our church is international.
Tulisema kanisa yetu ni ya kimataifa.
And today, by the grace of God, we are graced by our own, our mother, our grandmother, our great-grandmother.
Na leo kwa neema ya Mungu tumeneemeshwa zaidi na mmoja wetu, mama yetu, mama yetu mkuu akikuja hapa juu, tukisikia neno la Mungu,
So when she comes up, as you hear the word of God, you are tapping the grace of longevity in your life in the name of Jesus.
unachukua neema ya urefu katika jina la Yesu.
So without wasting time, I want you to be on our feet as we celebrate Mrs.
Bila kupoteza muda, nataka usimame kwa miguu yako tukishangilia
Rosaline Jody.
Mama Rosaline Jolly
Come and minister the word of God.
akija kunenea neno la Mungu katika jina la Yesu.
In the name of Jesus. Hallelujah.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah. We can appreciate the Lord.
Amen. Celebrate.
Hallelujah. Shangilia Yesu.
Hallelujah. You are most welcome, ma'am.
Amen. Amen.
Yes, yes.
Hallelujah.
Hallelujah.
Hallelujah, church.
Hallelujah kanisa.
This is a very wonderful day today.
Hii ni siku ya kupendeza sana leo.
The day for the family.
Siku ya familia.
We thank the church to have organized this day.
Tunashukuru kanisa kwa kuandaa siku ya leo.
Before we enter the new year, we have to first sit as a family.
Kabla tujaingia mwaka mpya, lazima tukae kama familia.
It is really a wonderful day.
Ni siku nzuri kweli.
I appreciate it by God's name.
Nimeifurahia sana.
First of all, I have to thank God for this wonderful day.
Kwanza namshukuru Mungu kwa siku njema hii.
And also I have to thank the administration of church to have given me this chance.
Lazima pia nikashukuru viongozi wa kanisa kwa kunipea nafasi hii, si rahisi.
It is not easy. As the pastor says, today is a foreigner who is standing here.
Jinsi ambavyo pastor amesema ni mtu wa nje.
But in Christ we are one.
Lakini katika Kristo sisi ni moja.
Hallelujah. I'm so amused.
Haleluya.
I'm so happy.
Kwa hivyo nimesisimka sana, nimefurahi.
Yeah.
Amen.
Before I go ahead, let's pray.
Kabla tuendelee tuombe.
Thank you, Heavenly Father, for this wonderful day, which you have made it possible for us, Lord. With you, Heavenly Father, there is nothing which is impossible. God, I'm
751519720 on SIM Airtel. Incoming voice call from +254 751519720.
Zetu jioni kuna wanawake ambao walikuwa wanaenda kunywa kahawa pamoja.
And there is nothing which is good.
Na pale hakuna kitu kizuri.
People make competition.
Watu wanashindana.
Today we come to Mama Abuba's house.
Leo tunakuja kwa nyumba ya Abuba.
Why are the chairs like this?
Kwa nini viti viko hivi?
Why the curtains are not changed?
Kwa nini hajabadilisha zulia, pazia?
And why the food is like this?
Kwa nini chakula iko hivi?
But the modern women, hallelujah.
Lakini wanawake wa siku hizi,
Like ladies, raise up and go forward.
kina dada, amkeni na mkasonge mbele.
This time there is no time for coffee.
Wakati huu hakuna wakati wa kunywa kahawa.
If you see your time, even it's not enough for you for a day.
Ukiangalia hata wakati haitoshi siku.
Even if you want to ask God to increase more hours.
Hata ukitaka kumwambia Mungu aongeze masaa.
But because those days people were idle.
Zile nyakati watu walikuwa wanazubaa tu.
No phones.
Hakukuwa na simu.
Kama mimi if I hear a mshene, I have to go and get matatu and go to deliver it where my friends are.
Nikipata mshene lazima nitafute matatu niende pale marafiki zangu wako.
But these days, do you have time for that?
Lakini siku hizi mko na wakati ya kufanya hivyo.
You have homework for your children.
Uko na kazi ya nyumbani ya watoto.
You have to take care of your husband.
Lazima mshughulikie mume wako.
He has been running from morning up to sunset.
Amekuwa akikimbia kutoka asubuhi mpaka jioni.
If he comes to the house, there is nothing.
Akikuja kwa nyumba atakosa kitu.
Receive him with the love.
Mpokee kwa upendo.
Welcome, Dad.
Karibu baba.
Welcome, my love.
Karibu mpenzi wangu.
That love of the beginning.
Upendo ule wa kwanza,
When you started the love,
jinsi ambavyo mlianza, haipaswi kuisha.
it should not end. It should continue.
Inapaswa kuendelea.
Marriage has to be renewed
Ndoa lazima iuishwe kila wakati,
from time to time, because to make it to be strong,
kwa sababu kuifanya iwe thabiti,
whenever you have in the house,
wakati wowote mko nao katika nyumba,
don't leave your husband to leave the house without taking anything.
usimruhusu mume wako kutoka bila kuchukua chochote,
Even porridge.
Vipa. Shata la
hata uji.
Hata porridge, yes.
Amen.
He has to go out when the stomach is okay,
Lazima atoke akiwa tumbo limeshiba,
so that he can go and run and bring for you something,
ili aende akakimbia akakuletea kitu,
because they are the head of the house.
kwa sababu hao ndio vichwa vya nyumba.
The Bible is saying that we should submit ourselves to our husbands.
Maandiko yanasema lazima tujisalimishe kwa waume zetu.
How difficult it is
Ni ngumu kiasi gani?
not to pack our things and run.
Tusifunge virago vyetu na kutoroka.
That is not a solution.
Hiyo si suluhisho.
Our bedroom is the office for solving our problem.
Chumba chetu cha kulalia ndio ofisi yetu ya kusuluhisha matatizo.
We come back to our bedroom and we sit down.
Tunaweza enda pale tukaketi,
And the Bible is telling us that if there is anything, we should not wait until the sunset.
na maandiko yanatuambia kama kuna chochote tusiruhusu jua likatue.
We sit there and we solve our problems.
Tunakaa pale na tunashughulikia shida zetu.
Sometimes you think maybe your friend can solve your problem better.
Wakati mwingine unafikiria kwamba rafiki yako atasuluhisha vitu zako,
It will be a public announcement.
itakuwa ni tangazo la hadhara,
Uh-huh, and uh-huh, and increasing things, even what you have not said.
itakuwa inaendelea huku huku na huko hadi iongezee vitu ambavyo huku umesema.
But because of your husband, you are one thing,
Lakini kwa sababu wewe na mume wako ni kitu kimoja,
you can solve your problems.
mnaweza tatua matatizo yenu.
Amen.
This man was not mentioned in the Bible,
Huyu mwanaume hakutajwa kwenye Biblia,
but because of the good thing which the wife was doing,
lakini kwa sababu ya vitu vizuri ambavyo mke wake alikuwa anafanya,
the man became so famous in that area
huyo mwanaume alijulikana katika eneo hilo kwa sababu ya mkewe.
because of the woman. Are you making your man to be famous in the area where you are staying?
Je, unafanya mumeo akajulikane pale ambapo unakaa?
Or you are just talking something behind him? He has gone. Now even he will come without anything.
Ama unaongelea tu vitu nyuma ya mgongo wake, unasema hata ameenda, hata atarudi bila kitu.
The Bible says that when we are praying, we have to give thanks to God.
Maandiko yanasema tunapoomba lazima tumshukuru Mungu.
Though if you have not seen what is you have asked for,
Kama haujaona kile ambacho umeombea, Mungu anaifanya.
but God is doing it. He's doing something great because he's God who does not forget us.
Anafanya kitu kikubwa, kwa sababu yeye ni Mungu ambaye hatusahau.
The journey for the marriage is a long way journey.
Safari ya ndoa ni safari ndefu.
Sometimes we say, okay, let me try.
Wakati mwingine tunasema acha nijaribu.
If it works, well and good. If it doesn't,
Ikifanya kazi sawa, isipofanya,
but that is a very wrong decision.
lakini hiyo ni maamuzi mbaya sana.
It is final. When you have made a choice, it is final.
Ukiamua ni mpaka milele.
The Bible says that only death can separate us.
Maandiko yanasema ni kifo tu kinaweza kututenganisha.
This is what we have to follow.
Hii ndio tuko nao mbele ya
I'm so happy in this church because I'm seeing young men are always with their Bible in the church. I think there is nothing which is there which is bad.
Nafurahia kwa sababu kanisa hii naona vijana, wanaume kila wakati wana Biblia, nawazia kwamba hakuna kitu kibaya.
Because their God is with them.
Kwa sababu Mungu wao ako pamoja nao.
And women, also, we have to be the same.
Na kina mama lazima pia sisi tuwe vivyo hivyo.
Sometimes we compete with others.
Wakati mwingine tunashindana na wengine.
This competition is left.
Haya mashindano yanaachwa.
If you are in that class, I think you are left there alone.
Ukiwa katika hiyo darasa
There is nobody going there again.
unabaki pale peke yako, hakuna mtu anarudi huko tena.
Because we are women of purpose.
Kwa sababu sisi ni wanawake wenye makusudi.
If you are a lady, if you are the best, the first lady
Kama wewe ndio mke wa kwanza
in the government there,
katika serikali,
you fulfill your purpose.
unatimiza makusudi yako.
If you are a teacher, fulfill your purpose there.
Kama wewe ni mwalimu, timiza makusudi yako pale.
Let you shine there.
Acha ionekane pale, ung'ae, uwe chumvi pale.
Let you be there, salt. Everybody will be talking about you.
Kila mtu atakuwa anazungumza kukuhusu.
Not doing bad, because
Usifanye mabaya kwa sababu
like me now, Abuba, if I'm doing bad
kama mimi Abuba nikifanya vibaya katika eneo langu, mtu akiniona ataona yule ni Abuba anakuja, wataanza kukimbia.
in my area, when somebody sees me, is there Abuba coming? He start running away. Let people admire us the way we are,
Acha watu wakatutamani jinsi tulivyo,
by the way we are doing things.
kwa jinsi ambavyo tunafanya mambo, kwa sababu
Because God wants us to be that way.
Mungu anataka tuwe hivyo.
Let's not get tired.
Tusichoke,
Because if we are women of purpose,
kwa sababu ikiwa sisi ni wanawake wenye makusudi,
we know there will be a lot of challenges.
tunajua kutakuwa na changamoto nyingi, lakini tusikate moyo, tusikate tamaa, tusimame dhabiti.
But let's not give up. Let's stand firm. At the end of the day, we shall gain that crown.
Mwishoni mwa siku tutapata ile crown,
Taji.
taji.
Yes.
Yes.
Because our God is so good.
Kwa sababu Mungu wetu ni mwema sana.
Yeah.
Amen.
Let's continue pushing.
Acha tuendelee kusukuma.
Let's continue pushing.
Tuendelee kusukuma.
At the end of the day, God is going to do it for us.
Na mwishoni mwa siku Mungu atatutendea.
It has been a long way.
Unajua imekuwa ni muda mrefu.
God has done a lot for us to reach here.
Mungu amefanya mengi sana kwetu ili tufike umbali huu.
It's not easy.
Si rahisi.
It is ups and downs.
Ni kupanda na kushuka.
But at the end of the day, we give him thanks.
Lakini mwishoni mwa siku tunampa shukrani.
Now we start counting how many days for the Christmas.
Tunahesabu ni siku ngapi imebakia kufikia Krismasi.
How many days is left for the new year?
Ni siku ngapi zimesalia tuvuke mwaka.
God who loves us,
Mungu atupendaye
he can't leave us alone.
haezi akatuacha peke yetu.
He will take care of us.
Atatulinda, atatulinda, atatuhifadhi, kwa sababu
He will protect us. Because we have given ourselves to him as a living sacrifice.
tumejipeana kwake kama dhabihu iliyo hai.
As you can read in the book of Romans,
Kama tunavyoweza kusoma katika kitabu cha Warumi,
the Bible says that we should give ourselves to God as a living sacrifice.
maandiko yanasema ya kwamba tunapaswa kujipeana kwa Mungu kama dhabihu iliyo na tujisalimishe kwake
And we surrender ourselves to him so that he can use us the way he wants to use us.
ili akatutumia jinsi atakavyo kututumia.
Today we are asking God,
Leo tunamuuliza Mungu
up to this point where we are, if there are things which are wrong in us,
hadi hapa tulipofikia, ikiwa kuna mambo yaliyo si sawa ndani yetu,
let God take it us before we cross to the next year.
Mungu akatuondolee kabla tuvuke mwaka ujao.
Amen.
Let's go, let's leave these things behind.
Acha tuache hivi vitu nyuma
And we go with our God.
na tukasonge mbele na Mungu wetu.
Because the love which God has to us is generously without anything good we has done for him.
Kwa sababu upendo alio nao kwetu ametupatia bure bila chochote ambacho tumemfanyia.
See the way he sent his beloved son to die for our sins.
Angalia jinsi alimtuma mwanake wa kipekee ili akafie dhambi zetu.
How Jesus suffered on the cross.
Jinsi ambavyo Yesu aliteseka kwenye msalaba.
For no sin, for no mistake, for no nothing.
Bila dhambi, bila kosa, bila chochote.
But because he just loved us.
Lakini kwa sababu alitupenda tu.
So let's not get worried.
Kwa hivyo tusiwe na wasiwasi.
This journey which we have started,
Hii safari ambayo tumeianza,
let's not go back.
tusirudi nyuma.
Amen.
Let's stand firm.
Acha tukasimame thabiti na tutaona matokeo yake.
And we see the fruit of it. This lady makes shoes
Huyu mwanamke anatengeneza
for her husband.
viatu vya mumewe.
Ladies, how many times have you give to your wives, to your husbands?
Mara ngapi mmefanya hivi kwa waume zenu?
How many times?
Mara ngapi?
Hey.
Today is the beginning. As we are entering Christmas,
Amen.
Leo ndio mwanzo tukiingia Krismasi.
do something for your husband.
Mfanyie kitu mumeo.
Not always we don't receive from them.
Si kila wakati tu tunapokea kutoka kwao.
We also have to prove to them we are women. Hallelujah.
Hata sisi lazima tujionyeshe sisi ni wanaume pia.
Mbona anaonekana?
She makes shoes and belts for the husband.
Anatengeneza viatu na mishipi kwa mumeo.
And that's why the man became so famous in that area.
Na ndio maana mumeo akajulikana katika eneo hilo.
Let's not just depend on our husbands.
Tusikae tu tukitegemea waume zetu.
And husbands,
Na waume pia,
also this is your time now to respect your lady.
hii ni wakati wa kumheshimu mkeo.
This is a queen.
Amen.
Mm.
Huyu ni malkia.
She left their homes, her comfort, and she has decided to come and stay with you.
Alitoka kwao starehe yake akaja akakaa na wewe.
So, appreciate all that.
Kwa hivyo furahia hayo yote.
Amen.
Once in a while, buy for her flowers.
Mara moja moja angalau mnunulie maua.
Amen.
Yes, yes.
I love you, baby.
Mwambie nakupenda baby.
Let her not be in the house just like a woman who is brought in the house just to stay there.
This is deep. This is deep.
Yes.
Asikae tu kama mwanamke ameletwa kukaa tu hapo.
When you see her very smart, say, hi, my love, you look so beautiful today.
Ukiona anapendeza mwambie, ah, mpenzi unapendeza sana leo.
Hallelujah.
You know, ladies, when you praise them,
Unajua wanawake ukiwasifu,
hata kama iko pesa wanaficha pale, itatoka leo. The money will come out. You will eat chicken on that day.
amen, hiyo pesa itatoka,
Amen.
Hey,
Hallelujah.
utakula kuku hiyo siku.
I receive grace.
Those who are driving, one time you have to open the door for your wife.
Wale ambao wakati mmoja mfungulie mlango,
I receive.
Love, you're welcome.
mwambie karibu,
Oh yes.
And take her out.
Uh-huh.
Now
mpeleke tu nje
Yeah.
Naughty.
akafurahi.
we are taking notes.
Christmas once in a while.
We are taking notes.
Mara moja acha aone dunia.
Let her see the world.
Hey.
Singles, what is?
Let her see the world.
Acha aone dunia.
Watch her, not always that she's the one starting from vitunguu and cooking, but now she should get a ready food then to be happy. Hallelujah.
Si kila saa ni yeye akatekate vitunguu, mpeleke hata kule nje.
Yes.
Yes.
Now that is
Shut Hey, come up again. Come.
When you do that for her,
yes.
E.
Ukimfanyia hivyo
I receive grace.
then she will be saying, I'm still beautiful.
Amen.
Eh?
atasema, ah, bado kumbe napendezanga.
She will be very happy with her husband.
Oh my goodness.
Atafurahi sana na mumeo.
She will be doing a lot of things to her husband.
I am taking notes.
Atakuwa anafanya vitu vingi sana kwa mumeo.
They say that there is a saying which says that behind a strong man, there is a woman behind. It's not behind.
Yes.
Kuna semi inasema eti nyuma ya mwanaume mwenye nguvu kuna mwanamke nyuma.
When God created a woman, he created from behind,
Yes.
Mungu
Hey, very, very true.
not from the back,
alipoumba mwanamke hakumtoa nyuma,
from the lips,
Yes.
alitoa kwenye mapafu,
Beside.
Hallelujah.
near the heart.
Beside.
Hey.
karibu na moyo,
Because this is a very comfortable place.
kwa sababu hapa ni pahali pa starehe.
You know, men, if we were created from their legs, they will step on us.
Hey, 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 hey.
Kama tumeumbwa kutoka kwa miguu yao, wangetukanyaga.
But God said, just from this nearest place
This is deep.
We are taking notes.
to the heart.
Mungu akasema hapa tu karibu na moyo.
That's why women are very important.
Ndio maana kina dada ni wa maana sana.
You know, when you are a boy in the house,
Ukiwa wewe ni mwanaume kwa Watu sasa wataanza kuja.
So women are very important.
Kwa hivyo kina dada ni watu wa maana sana.
You know, women, sometimes they are quick-tempered.
Kina mama wakati mwingi wana hasira ya upesi,
But you have to be patient. The husband has to be patient.
lakini mwanaume mume lazima uwe na uvumilivu.
And sometimes we talk a lot.
Na wakati mwingine tunaongea kwa nguvu.
Okay, just accept it that that is your radio and that is your TV.
Kubali tu hiyo ni redio yako na televisheni yako.
Continue listening to her.
Endelea kumsikiza.
Don't get tired that I'm fed up. No.
Usichoke, mwambie.
Leave her to pour all that is in her heart.
Mwache akamwage yote yaliyo katika moyo wake.
That's why in the beginning I said you should choose a husband whom you can joke with, who can make you happy, who can make you laugh.
Ndio maana nilisema chagua mume ambaye mnaweza taniana, ambaye anaweza kufanya ukafurahi, ambaye anaweza kufanya ucheke.
Sometimes, a woman, something very small can make the house to burn.
Unajua mwanamke wakati mwingine kitu kidogo inaweza fanya nyumba ichomeke,
But you should be patient enough.
lakini unapaswa kuwa na subira ya kutosha.
Though if you're in hurry,
Hata ukiwa na haraka,
just be patient.
tulia.
Say, is it over, madam?
Muulize umemaliza?
If she says no,
Akisema bado, mpatie hiyo siku.
give that day for her. Yes, this is how we are.
Amen. Hivyo ndivyo tulivyo.
So with the children, children are gift from God.
Na watoto, watoto ni baraka kutoka kwa Mungu.
So men, most of the time,
Kina wanaume wakati mwingi
they send children to the mother.
wanatuma watoto kwa mama zao.
That go to mom.
Ambia, enda kwa mama yako.
But the men, you should also give time for your children.
Lakini waume pia mnapaswa kutengeneza muda kwa watoto.
There are some voices which needs to be heard from the father.
Kuna sauti zingine zinapaswa kutoka kwa baba.
When a man is in the house, come here, you see them. But a man, come, they run away. So men, you should give time for the children.
Kwa hivyo waume lazima mtengeneze muda kwa watoto.
We are prophets of our children.
Sisi ni manabii kwa watoto wetu.
We have to train them in the way of fearing God.
Lazima tukawafunze kwa njia ya kumheshimu Mungu.
There are a lot of things outside there.
Kuna vitu vingi sana huko nje.
When we don't train them nicely, they will be blown by the wind.
Tusipowafunza vizuri, watapulizwa na upepo.
So let's be still. Let's stand together for our children.
Kwa hivyo tusimame dhabiti na tusimame pamoja kwa ajili ya watoto wetu,
So that when we bring them up,
ili tukiwakuza
like me now,
kama mimi sasa
I was struggling in the working place. I was doing what, I was doing what.
nilikuwa nang'ang'ana pahali pa kazi, nafanya hili na lile,
But by then, I was planting my seeds.
lakini wakati ule nilikuwa napanda mbegu.
When you plant your seed in the right place,
Unajua, ukipanda mbegu pahali pazuri,
this is the time now to harvest.
huu ndio wakati wa kuvuna.
I'm now a small baby in the house.
Saizi mimi ni mtoto kwa
Hallelujah.
Just asking, I need this and I need that.
nyumba, nasema tu nahitaji hii, nahitaji hii.
So we should be taking care of our children.
Kwa hivyo tunapaswa kuchunga watoto wetu, kwa sababu wakati ambapo itakuja watatufanyia mambo mengi.
Because in a time, they will do a lot for us. I fly, I don't know how the ticket is being bought.
Mimi hupaa na ndege na sijui imenunuliwa aje tiketi.
Just they say your flight is tomorrow at such time, check in and walk out.
Wananiambia tu ndege yako ni ya wakati huu, enda ukapande, unaingia.
You go to the airport, you get them ready there waiting for you.
Unafika kwenye uwanja wa ndege unawapata wanakungoja.
Let's look after our children.
Hallelujah.
Acha tukachunge watoto wetu.
Amen.
Sometimes we get worn out,
Wakati mwingine tunachoka,
but they are there to raise us up.
lakini wako pale kutuinua.
Let's take care of them.
Acha tukawachunge.
Let's always be on knees for them, praying.
Kila wakati tuwe kwa magoti yetu tukiwaombea, kwa sababu Mungu yuko pale kwa ajili yetu.
Because God is there for us. The Bible says that in Ephesians that He can even give us more than what we have prayed for.
Maandiko yanasema katika Waefeso anaweza hata tupatia zaidi ya kile ambacho tumeombea.
In Exodus 14:14, they say if there is a lot of problems
Katika Kutoka 14:14, kama kuna shida mingi sana
and you are defeated, just
na umeshindwa,
Go ahead?
Ni mara ngapi umefikia pahali unafikiria huwezi songa mbele?
When it have been, maybe you are sick bed, you are in a sick bed, you think now, this is coming to the end.
Huenda umelazwa hospitalini, unaona ni kama imefika mwisho.
But God is there for us.
Lakini Mungu yuko pale kwa ajili yetu.
Even today we are sitting here celebrating Family Sunday.
Hata leo tuko hapa tunafurahia siku ya familia.
How many people have not seen this day?
Watu wangapi hawajaona siku ya leo?
How many people are in the hospital?
Watu wangapi wako hospitalini sasa hivi?
But we have to thank God, He's so good.
Lakini lazima tukamshukuru Mungu kwa sababu yeye ni mwema sana.
Because when we were seeing this, the 14th of December was like something very far.
Tulipokuwa tunaona ya kwamba tarehe 14 Disemba iko mbali.
Like yesterday, I was thinking, oh, so Family Sunday is tomorrow.
Kama jana nilikuwa nafikiria, siku ya familia ni kesho.
So we thank God.
Tunashukuru Mungu.
He cannot leave us.
Haezi akatuacha.
He can't just look at us as if we cannot do.
Haezi akatuangalia kama tusioweza.
Sometimes we reach at the last moment.
Wakati mwingine tunafikia mwisho,
He holds us and he raises us.
anatushikilia na anatuinua juu tena,
Because He's God.
kwa sababu yeye ni Mungu, habadiliki.
He doesn't change. It's we sometimes we backslide.
Sisi wakati mwingine tunarudi nyuma,
But He's still giving us another opportunity.
lakini bado anatupa tu nafasi nyingine, bado anatupatia tu nafasi nyingine.
He's giving us another chance. Come, my daughter.
Njoo binti yangu, njoo mwanangu.
Come, my son. I want to say that this journey which we have started,
Nataka niseme kwamba safari hii ambayo tumeianza,
husband and wife and children,
wake, waume na watoto,
we should continue it.
lazima tuendelee nayo,
How difficult it is.
iwe ngumu kiasi gani.
But let's look to God.
Acha tumtazamie Mungu,
The God who is the creator of heaven and earth.
Mungu ambaye ni muumbaji wa mbingu na nchi.
Our help comes from Him.
Msaada wetu unatoka kwake,
He can do for us.
anaweza akatutendea.
You know, sometimes
Unajua, wakati mwingine
it is so hard,
ni vigumu,
but just come to your God.
lakini njoo tu kwa Mungu.
Come to your God.
Kuja kwa Mungu,
He can help you.
anaweza akakusaidia, atakuinua.
He will lift you. Conclusion.
Mwisho,
God,
Mungu
when you ask Him today,
ukimuuliza leo,
sometimes we're in hurry.
wakati mwingine uko na haraka.
When I pray today, I want to see the result tomorrow.
Nikiomba leo nataka kuona matokeo kesho.
But the Bible is telling us that
Lakini maandiko yanatuambia kwamba
God's time is different than our own time.
wakati wa Mungu ni tofauti na wakati wetu.
But when the time for the God comes,
Lakini wakati wa Mungu ukija,
He will do it to us.
atatutendea.
Even He will double it for us.
Ataifanya hata iwe maradufu.
So let's just continue pushing.
Kwa hivyo tuendelee tu kusukuma.
And when everybody here, if you are asked a question, how was 2025?
Ikiwa kila mmoja wetu tutaulizwa mwaka huu ulikuwa aje,
When you start explaining,
ukianza kueleza,
this day will not be enough for us.
hii siku haitatosha.
But we just say, Lord, thank you.
Lakini tutasema tu Bwana asante,
And you have brought us this far.
na umetufikisha umbali huu.
God has done it. God has done it.
Mungu amefanya.
God has done it.
Mungu amefanya.
Let's just be for Him.
Acha tubaki tu kwake,
He will do it for us.
atatutendea,
He will walk with us.
atatembea na sisi.
Ladies, men, if you had hard time this year, our prayer today is that next year will be better.
Kina dada na waume zetu, kama tulikuwa na wakati mgumu mwaka huu, tunaomba kwamba mwaka ujao utakuwa bora zaidi.
But sometimes let's not forget.
Lakini wakati mwingine tusisahau.
Let me tell you a small story of a man who has been saving money for 20 years
Acha niwapatie hadithi ya mtu ambaye alikuwa anachangisha pesa kwa miaka 20 ili ajenge nyumba.
to Build a house. He completed the house.
Alimaliza nyumba.
3 days to shift the house.
Siku 3 ili aingie kwa nyumba,
There was earthquake.
kukawa na mtetemeko wa nyumba,
The house got broken down.
nyumba ikavunjika.
So the neighbors were there crying so seriously.
Kwa hivyo majirani walikuwa pale wakilia kweli kweli,
They were now thinking that how is the owner of the house now?
walikuwa wanashangaa sasa mwenye nyumba saizi ako aje?
But that man, when he heard that
Lakini huo mtu aliposikia hilo kwamba nyumba imeanguka, imeporomoka, alienda kwenye duka kuu
the house has collapsed, he went to the supermarket. He had to buy sweets,
akanunua peremende,
decorated nicely.
akatengeneza vizuri,
And he went to the where his house is.
akaenda pale nyumba yake ilipo.
When he reached, he started distributing sweets to the people.
Alipofika akaanza kupatia watu.
So other people started taking the sweets.
Kwa hivyo watu wengine wakaanza kuchukua peremende.
A friend came from there, his best friend
Rafiki yake wa karibu sana akakuja,
he was almost fighting the friend.
karibu hata wapigane.
He was like saying, "What are you doing?
Alikuwa anamwambia, unafanya nini?
Are you okay?
Uko sawa?
How do you distribute sweets when your house has collapsed?"
Unapeanaje peremende na nyumba yako imeporomoka?
He told the friend, "My dear friend, if this house was to collapse after 3 days we shifted,
Akamwambia, rafiki yangu, kama ingeanguka siku 3 baada tumeingia,
we could have lost all our lives.
tungepoteza maisha yetu si wote.
But now we are alive."
Lakini sasa tuko hai.
In life, we should not always see the negative part,
Kwa maisha tusiangalie tu sehemu hasi.
but we have also to see what God does for us.
Lazima tuangalie pia kile ambacho Mungu anatufanyia.
But now we are alive.
Kwamba saa hizi tuko hai.
So these are the things.
Kwa hivyo hivi ndio vitu.
If he says, if I cannot build again, there are children.
Akasema kama siwezi jenga tena, kuna watoto.
These children will build this house.
Hawa watoto watajenga hii nyumba.
Jordan, I said these children will build this house.
Hawa watoto watajenga hii nyumba.
So always,
Kwa hivyo
so like this, we always have to see the positive side of the story.
lazima tuangalie sehemu nzuri ya hadithi,
Because God loves us.
kwa sababu Mungu anatupenda.
God loved that family
Mungu alipenda familia hii
because they are still alive.
kwa sababu bado wako hai,
Otherwise, they would have lost all their lives.
la sivyo wangepoteza maisha yao wote.
There are things in the marriage
Kuna vitu katika ndoa
it makes the marriage to fail. To fail.
inafanya ndoa ikaanguke.
The most important thing, we as a family, we have to be transparent to each other.
Kile kitu cha maana sana ni sisi kama familia tusemezane ukweli, tuwe wazi,
Not other things, all. We have to be transparent to our wives and husbands
si vitu vingine. Lazima tuwe wazi kwa waume zetu na wake zetu kwa kila kitu,
so that there will be nothing hidden behind.
ili kusiwe na kitu ambacho kimejificha nyuma.
Because a woman, when he comes and discovers something by herself,
Mwanamke akikuja akagundue kitu mwenyewe,
it will be a war.
itakuwa ni vita,
He will be now packing things and leaving the house.
itakuwa ni kufunganya virago na kuondoka.
So let's be transparent to our wives
Kwa hivyo tuwe wazi kwa wake zetu
so that we know each other better,
ili tujuane vizuri,
so that nothing will break down our families.
ili kusiwe na chochote cha kuvunja familia zetu.
The most important thing about leading a house,
Kitu cha maana sana kuhusu kuongoza nyumba,
the most important thing you have to think about your children.
kile kitu cha maana zaidi ni kuwazia watoto wako.
Who is coming to take care of your children when you have jumped away from this house?
Nani atakuja kutunza watoto wako wakati ambapo utakuwa umeruka kutoka kwa nyumba?
Will it be the same way you will take care of your wife?
Je, itakuwa jinsi ambavyo utatunza mke wako?
These are the things you have to see.
Hivyo ni vitu lazima uone, kwa sababu
Because sometimes you just silent.
Decide to leave the house because you said maybe you'll get a good house better than where you have left.
Utaamua kuacha nyumba Unasema labda utapata nyumba bora kuliko pale umetoka.
Let me tell you, when you leave this house and you go to another house,
Acha nikwambie, ukiacha nyumba hiyo na uende kwa nyumba ingine,
there you will get it worse than where you have left.
Utapata ni mbaya zaidi ya pale ambapo umeacha.
Now you start regretting.
Amen.
You start regretting.
Utaanza kujutia.
You say that I wish I had left.
Utaanza.